Suzana Mwita Keheta ni mkaaji wa wilaya ya Tarime. Ndugu Mheshimiwa Rais wetu Samia, niliyoko mbele yako ni mama mwenzako, nikiwalilia watoto wangu waliotoweka ambao sasa hivi sijui wako wapi. Na hawa watoto kwa majina wanaitwa Siza Mwita Keheta wakiwa na rafiki yao Anthony. Kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha, mpaka sasa sijajua mwanangu yuko wapi. Ninaomba serikali yetu ni tukufu uweze kutambua kwamba huyo kijana yuko wapi, manake mpaka sasa sijaelewa huyo kijana wangu yuko wapi.
Kwa majina naitwa Yokabeth Mwita Keheta, ni mkazi wa Tarime mjini, mtaa wa Rebu, Majengo Mapya. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 7, ndugu zetu wawili Anthony Moseti na Siza Mwita Keheta waliondoka nyumbani kwa ajili ya shughuli zao.
29.
Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunawasiliana sisi kama familia. Ilivyofika tarehe 29 siku ya Jumanne, ndugu zetu tulijaribu kuwatafuta hata kwenye mawasiliano hawakupatikana hewani. Ilivyofika hiyo tarehe 29 mwezi wa 7 majira ya saa 8, tulivyogundua hawapatikani hewani, tulihisi kama familia hao watu wamepatwa na nini na sio kawaida yao wao kutokuwa hewani. Kwa hiyo ndani ya siku mbili, tarehe 27 na 28, tulipata taarifa kuwa kuna gari imetelekezwa Nzega aina ya Kluger. Tulipata taarifa kutoka kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu mbalimbali. Sisi kama familia tuliondoka kwenda eneo hilo. Kweli tulikutana na ile gari, ni gari ya ndugu zetu imetelekezwa pale. Tulienda kituo cha polisi Nzega, tukatoa taarifa pale. Askari wa Nzega walitupa ushirikiano pale, wakatoa gari, tukaenda kufanya uchunguzi kwenye ile gari, tukakuta kweli ile gari ni ya ndugu zetu. Tulivyorudisha ile gari kituo cha polisi pale Nzega, maana waliita gari ikaja ikaivuta pale, walituchukua maelezo. Walivyotuchukua maelezo, walituambia swala letu wanalishughulikia. Ila walimuita mtu wa fiber pale akachunguza, akaangalia line ya wale ndugu zetu ya Siza imezimiwa Shinyanga. Basi tuliondoka pale, wakatupa taarifa, wakatupa maelekezo kwamba twende kituo cha polisi cha Tarime ambapo wale watu ndiko wanatokea huko Tarime, tutoe taarifa. Tulivyofika pale kituo cha polisi Tarime, tulionana na OCD tukampa taarifa, akatuambia yeye hawezi kufungua faili lolote pale Tarime kwa sababu shida imepatikania Nzega. Hivyo basi issue yetu itafanyikia Nzega na itaishia huko.
Tunashukuru jeshi la polisi la Nzega kwa walitupa ushirikiano mzuri kwa mkuu wa upelelezi wilaya OCD alitusaidia, tulifungua taarifa pale, lakini pia tuliondoka kwenda Tarime, OCD Tarime, rafiki yetu Manu alitupa ufafanuzi ya kwamba kesi iko Nzega, natakiwa tupewe namba ya kesi. Lakini cha kutushangaza, tulivyorudi Nzega kupewa namba ya kesi, tulikutana na majibu ambayo sio mazuri. Mimi ninatoa tuhuma kabisa kwa OCD wa Nzega, Mr. Rungu. Mr. Rungu sio mtu muungwana kabisa. Unapofungua kesi polisi, lazima mlalamikaji apewe namba kesi ya polisi. Lakini yule bwana Rungu OCD hakutupa ushirikiano wowote. Nilitumia jitihada za kuongea na OCD Tarime, Mr. Manu, wakaongea naye, lakini alimkatalia kabisa, hawezi kutoa namba kesi ya polisi. Lakini pia nilichukua jukumu la kumpigia RPC Tarime, kanda maalum Tarime Rorya, Mr. Mark Njera, nilimweleza hilo tukio, na jana amenitumia namba ya RPC Tabora niweze kufanya mazungumzo na RPC wa Tabora, lakini sikumpata hewani.
Na nitazidi kumtafuta ili tupate msaada zaidi. Mimi naombi moja tu kwa serikali na jeshi la polisi ya kwamba watusaidie kutafuta ndugu zetu, tujue walipo. Ni kazi yao ya kutusaidia sisi kama raia, na tupe taarifa iliyonyoka. Hii ni siku ya 11 toka kutoweka kwa ndugu zetu, na hadi sasa jeshi la polisi upande wa Nzega hawajatupa taarifa inayoeleweka. Kwa hiyo tuna ombi sana kwa serikali, kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini ndugu IGP Wambura, tunaomba tusaidie kwa hilo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, lakini mkuu wa upelelezi DCI, tunaomba pia ulijue hili.
Wakati ngazi ya mkoa hatujui kama watu wamekuja na hata sijawahi kuwasiliana nao. Sasa hapo ni tutafuatilia hapo wilayani.
Mtafuatilia, si ndio?
Nasema hivi kwa sababu ndo nalisikia kwako, nitajaribu kulifuatilia.